Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Naam, mada yetu kuu ni dua. Kwa nini? Kwa sababu dua ni kitu kimoja cha kipekee ambacho ni silaha iliyofichikani ya Muislamu ambayo inaweza kumsaidia Muislamu kufanya mambo makubwa kabisa ya ajabu ambayo hayajaweza kufanyika. Na ukiangalia katika historia, katika Qur'ani, unakuta takriban ni mitume wote, kila mtume kuna pahala alisimama akamwomba Mwenyezi Mungu Jalla waala na jambo likafanyika. Umma huu umenusuriwa kwa sababu ya dua. Kumbukeni katika vita vya Uhudi, kwanza katika vita Badri, wasallam alisimama akaomba, akainua mikono akaomba mpaka ridaa kama hii yake ikaanguka chini. Sasa Bakar akamwambia, ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu amekusikia, Mwenyezi Mungu hatakuangusha, atakupa alichokuahidi. Lakini muama dhalika Bwana sallam akawa anaomba, anaomba kucha nzima, mtume anaomba, umma ukanusuriwa. Watu walikuwa 300 na kidogo Waislamu, makafiri wengi mno, elfu na zaidi. Lakini kwa sababu ya dua ambayo Bwana Mtume aliisoma, Allah Jalla waala dua ile akaisikia, akateremsha malaika wakashuka chini kwa sababu ukitikia dua Bwana sallam. Ukiangalia historia, ukiangalia Qur'ani, imejaa mawadhi na sehemu ambazo kwamba hazina hata mfano wake, idadi hakuna. Nabii Musa kadhalika alinusuriwa kwa sababu ya dua baada ya kufuatwa na Firaun na majeshi yake kutaka kumaliza. Kadhalika Nabii Ibrahim mpaka yupo katika kitanda cha mauti bado anaomba dua kuombea umma wake na kuombea umma huu. Na hata huyu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni matokeo ya dua aliyoiomba Nabii Ibrahim alayhi salam. Na hayo mwenyewe Bwana Mtume anaakidi katika hadithi kadhaa, sema mimi ni dua ya wazee wangu Ibrahim na babu yangu, mimi ni mtu ambaye nimesalimika, nimeombewa kutokana na vichinjwa viwili, ana ibnu dhabihaini. Hadithi zimejaa chungu zima. Dua ndugu zangu ndiyo kimbilio la Waislamu wakati ambapo kwamba wamekwama, wamezama na hawana namna ya kurudi. Allah anasema waqala rabbuka, Allah anasema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mwenyezi Mungu wenu anakuambieni niombeni mimi nitakupeni. Subhanallah. Yani dua ni amri ya Mwenyezi Mungu, amri ambayo imefungamana na jawabu. Ud'uni astajib lakum, niombeni nitakupeni. La ilaha illa Allah. Hakuna hata mmoja ulimwenguni tangu dunia imeanza mpaka inamalizika, yeyote ambaye ni kiongozi atakayeomba hela zake maneno kama kwamba niombeni nitakupeni. Hapana, ila Allah jalla waala anasema nini? Niombeni mimi nitakupeni. Na Qur'an ukiangalia tangu mwanzo mpaka mwisho unakuta ayati za sual zinakuja chungu zima, zinakuja yasalunaka anil anfal, wanakuuliza juu ya ngawira au juu ya vita, waambie kadha kadha kadha, qul kadha kadha. Yasalunaka anil yatama, wanakuuliza juu ya mayatima, qul islahu lahum khair. Yasalunaka anil hilla, qul kadha wa kadha. Yasalunaka kadha kadha. Qur'ani nzima inakuja katika sura hii, yasalunaka, wanakuuliza, wanakuuliza, wanakuuliza. Bwana Mtume anauliza swala na huku anatoa jawabu baada ya kuuliza swala. Lakini katika jambo la dua Allah jalla waala ametawala nafsi yake mwenyewe, akatoa jawabu kabla swala alikuja. Subhanallah. Wa idha sa'alaka ibadi anni, wa idha sa'ala ma sa'aluhu le, wa idha sa'alaka in the future, fil mustaqbal, watakapokuuliza waja wangu, bado hawajauliza watu, watakapokuuliza jawabu nakupa kabisa. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, mimi nipo karibu. Kana kwamba Allah anatujulisha kwamba yeye yupo karibu mno, na hasa katika jambo la dua, kwa sababu kila mmoja anajua kwamba ma yakunu min najwa thalatha illa huwa rabihum wala khamsa illa huwa sadisuhum. Allah katika kila pahala yupo, lakini katika jambo la dua akafanya khasa baada ya umum. Laka ibadi anni fa inni qarib. Ukaribu unabifidisha nini hapa? Unafidisha maneno ya mbele, ujibu da'wata dai, kitendo hichi Ujibu da'wata da'i ma anna la yusama da'iya illa idha da'a. Ukiona mtu kasimama, huwezi kujua kama huyu anataka kuomba mpaka atakapoomba, sema kwamba huyu muombaji, omba omba. Lakini Allah jalla waala kamuita mwenye kuomba kwamba atakapoomba mwenye kuomba, maanake nini? Maanake astajibu lahu inda alhin, dalhin, yani on that particular moment, muda ule ule. Subhanallah. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, anaponiomba pale pale. Allah akaona bado waja wangu hawa ni wengi, hawafahamu, akili zao nzito, bora niweke maneno mengine mazito ya kuwekea wazi kabisa. Falyastajibu li waliyuminu bi. Maneno haya kwa mtu mwenye akili nyingi hana haja ya kwenda kwetu, kwa sababu kashaambiwa omba utapewa. Lakini kuna kuja na amri kamwe, falyastajibu li waliuminu bi la'allahum yashuruna, na wanisikize mimi, waniombe ili waweze mambo yao kunyokewa. Dua ndugu zangu ni kitu ambacho kwamba katika Uislamu hakina mfano wake. Allah anasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Subhanallah, Fussilat aya 51. Innal ladhina, hakika wale, subhanallah, Allah jalla waala yeye ni mwenye kusema kweli. Waman asdaqu min Allahi qila, pamoja na haya anatumia kiapo na tashdidi. Innal ladhina, hakika wale ambao kwamba yastakbiruna an ibadati, wanajivuna katika kuniabudu mimi, hakuniomba, sayadkhuluna jahannama dakhirin. Aya hii ndugu zangu imekusanya namna mbili za dua. Dua ya kwanza ni ibada. Kila anayefanya ibada anamwomba Mwenyezi Mungu indirect. Yani wewe ukifunga si lazima tena useme Allah nikinge na moto wa Jahannam. Maanake Allah akakwambia kwamba funga na funga, natekeleza amri yako, usimchome. Hakadha. Ukiswali si lazima kwamba Allah unikinge na Jahannam. Hapana. Mimi ninaswali kwa sababu wasoswali watakwenda motoni, maanake ushamwomba Mungu. Kwa hivyo kila ibada ni dua. Kila ibada ni dua, lakini ni indirect. Na kuna dua pili almatlub. Sasa hapa unasema hasa Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannama, Allah nikinge na adhabu ya moto. Allahumma inni as'aluka 'ishatan hania wa mitatan hakadha. Unaomba mambo maalum kwa kuyataja. Hii ni namna ya pili ya dua, ya namna ya kuweka hasa kwamba kitu kadha ninakiomba, na yote yamethibiti katika sunna. Haya yote katika sunna yamethibiti. Aya hii inafidisha namna mbili za dua, dua al-ibada na nyingine dua ambayo ni al-matlaba, inakwenda moja kwa moja kuomba kwamba Mwenyezi Mungu nipe kadha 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 wa kadha. Dua ndugu zangu, kama ilivyokuja katika hadithi mbili tofauti za Abu Hurairah radhiallahu anhu, hadithi ambazo amepokea Imam Tirmidhi wa hasana mojawapo, anasema kwamba ad-dua huwa al-ibada, ad-dua huwa al-ibada, dua ndio ibada, dua ndio ibada. Subhanallah, kaif. Mara katika hadithi nyingine ya Anas ibn Maliki akaweka wazi kwamba ad-dua mukhul ibada, dua ndo bongo, yani ndo lub, yani ndo ile kitu chenyewe hasa, ndo moyo wa ibada. Yani kama mtu anamwabudu Mwenyezi Mungu alafu haombi, huyo hajafanya ibada bado. Na ndio maana unaweza kuona kwamba huwezi kuswali bila al-Fatiha, na huwezi kuswali bila al-Fatiha, na huwezi kusoma sura al-Fatiha bila kutia dua ndani yake. Ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyoka. Hiyo ni dua, hiyo ni dua. Waislamu wa leo wengi tumeelemewa na mambo ya ushabiki na kushindana na taasubi za mambo chungu zima yakiwa madhehebu na kadhalika, kiasi kwamba mtu anaona tabu kwamba baada ya swala akikaa kitako akiomba dua ataonekana mtu kadha kadha kadha, huyu anakurupuka anaondoka. Ndugu zangu, hii ni dalili mbaya sana, hii ni dalili mbaya sana. Allah anasema nini? Wa idha an'amna 'ala al-insani a'rada wa na'a bijanibihi, mwanadamu tukimneemesha tukampa vya kumpa tukampa neema nyingi, anajitenga na sisi, anakuwa vyake vyake, mambo yake peke yake. Wa idha massahu shar, sasa tunapokwenda tukamgusa, fadhu du'ain arid, hapo sasa anakuwa mtu wa madua chungu zima, kafika mbele mara kabeba kitabu nini, Jawshan al-Kubra nini, Hizbul Bahri nini, suna nini, adua min suna nini nini, mavitabu chungu zima nini, kaguswa vipi? Wallahi nina kesi bana, nina kesi. Kwani ulikuwa kwa wapi siku nyingine?
Unajua mtihani umefika, kwani kabla ya mtihani ulikuwa wapi? Ndio maana ikasema nini? Taarraf ila Allah fi raha ya'rifuka fi shidda. Mtambue Mwenyezi Mungu kama hivi mzima kabisa, mkuja msikitini, unasosoto, umekaa chini, unasikiza khutba, umemaliza, mjue Mwenyezi Mungu, kaa chini, muombe kila kitu. Hapa naye atakuja kutambua wakati wa dhiki. Usisubiri mpaka mambo yamefika kileleni, mambo yashafika katika mitulinga, huna namna ya kufanya, ushahukumiwa, ndio unakuja msikitini, Sheikh fadhali, samahani bana, manake mna shida mimi, kwani ulikuwa kwa wapi? Fadhu du'ain arid, hapo anakuwa mtu na madua mengi makubwa makubwa, hayasemeki mfano wake. Nini? Kwa sababu ana dhiki. Ndugu zangu, huu si mwendo wa Kiislamu, huu si mwendo wa Kiislamu hata siku moja. Waislamu wanatakiwa wakiwa wawe pamoja katika kheri na shari na kadhalika, wawe wakimwomba Mwenyezi Mungu. Na imekuja katika hadithi ya kwamba al-ummar wal-hujjaj, mahujaji na waende kwenda kufanya amali za umra wa fi sabilillah, wale ni wafdullah, wageni wa Mwenyezi Mungu. Allah, Mtume anasema wamemuomba na kawapa. Kawapa vipi? Allahu a'lam. Ndio maana tukasema kwamba watu wakae pamoja siku moja, wamuelekee Mwenyezi Mungu Jalla waala kwa wingi wa wale waliokwenda kule wakakubaliwa dua zao, Mwenyezi Mungu akubali dua zetu. Na hapo unapokuta vile vile katika sunna ya Kiislamu, Al-Imam Sufyan ibn Uyayna rahmatullahi alayhi na Al-Imam Al-Fudail ibn Iyad anasema kwamba mimi lau anna li mas'ala, kama mimi ningekuwa nimepewa dua moja, ma Allah kanambia nakupa nafasi ya kuomba dua moja uombe, anasema nini? Ningemuombea kiongozi wangu. Subhanallah. Le ya Imam Fudail, le kwa nini unasema hivi? Akasema kwa sababu akitengenea kiongozi atatengeneza wananchi, itatengenea nchi. Hapa utakuwa wewe si kwamba umetengenea wetu, umeweza kupata thawabu za kutengeneza nchi, za kumtengeneza kiongozi wako, ukapata thawabu za kutengeneza nchi yako, ukapata sababu ya kusaidia wananchi wako wote katika kheri, kwa sababu kiongozi kawa mwema. Al-Fudaili ni mmoja katika wachanguo kubwa sana, ana maneno makubwa sana kama haya. Angalia akili yake. Ingekuwa mimi ningesema mimi ningeomba ningepata mke wa tatu na wanne. Ndugu yangu, huo ni ubinafsi. Mimi ningeomba nipate kitu kadha, huo ni ubinafsi ndugu yangu. Angalia huku Mtume anakuambia nini? Omba kuombea wenzio, na kila ukiombea malaika wanasema nini? Walaka mithli dhalika, walaka mithli dhalika, walaka mithli dhalika. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu was salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisa'il muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabi al-karim war rasul al-azim abdika sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Fa ya ikhwati al-a'izza usikum wa nafsi al-mundhiba bitaqwallah fattaquhu. Ndugu wa Islam, katika mambo muhimu ni kuwa mtu asichoke kumwabudu Mwenyezi Mungu na kadhalika asikate tamaa, kama Mtume anavyotuambia ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu na huku mna yakini kwamba utajibiwa, kwa kuwa Allah hata siku moja hendi kinyume na ahadi yake, na akasema uduuni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Ukiangalia waliopita wema waliopita, Umar bin Khattab radhiallahu anhu anasema mimi sishughulishi na jambo la kutaka kuomba dua, mimi naomba tu, mimi ninaomba tu. Kwa sababu nini? Allah kaniambia niombe, kwa hiyo mimi naomba tu.
Na mwingine imamu anasema ya kwamba kwa hakika kila kheri imo katika kila kufanikiwa kumo katika kufanya kheri, na kila kheri imo katika dua. Haya maneno makubwa ya imamu, jina lake nimelisahau. Anasema hivi, nadhani Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi alayhi, kila kheri, kila kufanikiwa kumo katika kheri, na kila kheri imo katika dua. Ukijiona wewe Allah kakupa tanbihi, kakutanabahisha kwamba siku kama leo ukaweza ukapata muda ukakaa chini kule kumwomba, mshukuru Mwenyezi Mungu, umepata taufiki ya Allah. Wangapo wanataka wapate nafasi walau ya kuomba dua, hawana taufiki hiyo ya Allah, watakuwa katika wale wenye kujivuna na kujiona. Tumalize khutba yetu fupi kwa kumtazama mmoja katika mitume, labda Nabii Ibrahim au Nabii Yusuf. La, Nabii Yusuf bora. Kwa nini? Kwa sababu innahu al-karim ibn al-karim ibn al-karim ibn al-karim, yeye ni mjukuu wa mtume, mjukuu wa mtume, mtoto wa mtume, mwana wa mtume. Nabii Yusuf, ndugu zangu, alipewa kila kitu na Allah jalla waala, kama Qur'an inavyosema surati Yusuf. Alipoona ndoto, Allah jalla waala akampa mtihani, akamwokoa katika mtihani kabla hajaomba, kabla hajui kinachoendelea. Katiwa kisima, kaokolewa, kenda kauzwa, kanunuliwa na mtu mwema, kaingia katika nyumba njema, kapata mtihani, kafanya kitu kadha. Kama kisa cha Nabii Yusuf ni kirefu na tumezungumza habari zake nyingi sana, lakini shay'un muhimun jiddan, mwisho katika sura ile, katika aya 101, mwisho kabisa, mwisho kabisa, Allah anamaliza kisa kile, Yusuf anaongea hivi. Yusuf maneno yake, tuchukue tanbihi hapa, anasema Rabbi, bora hata ni asome vile namna ambavyo inapendeza zaidi. Anasema Rabbi qad ataitani min almulki wa 'allamtani min ta'wili alahadith fatira as-samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Subhanallah, angalia maneno ya mtume huyu, mjukuu wa mitume. Rabbi, ewe Mola wangu mlezi, uslubu wa kimtume, uslubu nabawi. Rabbi qad ataitani min almulki, nakiri aliqrar bin ni'ma kwanza, nakiri Allah, mimi umenipa mambo mengi. Min almulki, umenipa ufalme, umenipa namna ya kuagua ndoto. Alafu Allah anamsifu Nabii Yusuf anamsifu Allah kwa kujua kwamba Allah anapenda kusifiwa. Fatira samawati wal ardi, kisha anajitupa kwa Mwenyezi Mungu, anta waliyyi fi dunya wal akhirah, wewe Allah ndio mpenzi wangu, ndio mlezi wangu dunia na akhera. Kisha anasukuma kitu kizito mno. Usingedhania mtume kama huyu aombe dua kama hii, kwa sababu yeye ni katika mitume. Hana wasiwasi wa kufa kafiri, hana wasiwasi wa kutupwa mtihani wakati wa kufa, hana wasiwasi kadha kadha. Maneno haya kwa sema mimi na wewe. Asema nini? Tawaffani musliman. Ya Yusuf, kaannaka takhaf an tatanassar au an takfur au an tubaddil an tatabadil. La, ni maneno ya uchamungu hali ya juu kabisa. Tawaffani muslima, ewe Mwenyezi Mungu nifishe, kana kwamba ana wasiwasi mpaka wakati dakika ya mwisho, nifishe nikiwa Muislamu. Ikiwa Nabii Yusuf mjukuu wa mtume wa mitume wa mitume ana wasiwasi mpaka dakika ya mwisho anaomba dua, kaifa ana wa anta, ndugu yangu, vipi mimi na wewe? Nasema maneno kwa sababu wako wengi miongoni mwetu kujiona kwamba mimi katika watu wa sunna, haya mambo khurafati hawa watu wa maulidi, watu wa bid'a hawa, hizi dua za watu wa dhikri, watu wa tariqa, watu yeye anajiona katika waliokushati dua muhuri kwamba anta minal faizina la tahtaji ila dua. Na hii ndio tatizo letu. Sasa mtizame Yusuf mpaka dakika ya mwisho, tawafani muslima. Na haya yamekuja baada ya kushakufaulu, kaekwa katika kiti cha enzi, wamekuja wazee wake wamemsujudia, kaweka juu kiti, wakakaa pale, kashukuru kila kitu. Sasa anaambia kwa Mwenyezi Mungu, Rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wilil ahadith fatira as-samawati wal ard, hunna mahallu shahid, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin.
Yuridu an yulhaqa bisalihina kaannahu laysa minhum. Yusufu atakakutanishwa na watu wema, mababu zake kina Ibrahim, kina Ishaqa, akina na wazee wake wengine, akutanishwa nao kana kwamba yeye si katika wao. Angalia ucha Mungu ndugu zangu. Ndio pale Allah anatuambia nini? Fala tuzakku anfusakum, nafsi yako hata siku moja usiinyanyue ukajiona kwamba mimi sina haja ya dua. Ndugu yangu, nenda mwendo wa mitume. Hakuna kitu kama dua. Dua ndo kila kitu, silaha ambayo imeokoa nyumati zilizopita. Wakati hautoshi, tungelitaja hapa dua Nabii Adam wa kwanza kabisa, baba yetu Adam, namna gani dua imemfaa na ikamtajirisha. Na wengine nitanabahi kidogo, wana tabia ya kuona kwamba mimi mtu mnyonge bana, mimi mwenyewe unaniona hapa ninakaa na kimada, unaona mimi hapa nafanya biashara yangu ya kudhulumu dhulumu, mimi mtu mimi nitamwomba nini Mungu bana? Watu wacho, ndugu yangu, usifanye hivyo hata siku moja, usifanye hivyo. Kumbuka Mwenyezi Mungu Jalla waala alimjibu Ibilisi ambaye ni kiumbe mbaya kuliko wote. Ibilisi alimwomba Mwenyezi Mungu, ya Allah, nipe muda niishi. Qala innaka minal mundharin. Mungu akamjibu, haya nakupa muda kiasi fulani. Wewe mbaya kuliko Ibilisi? Wewe mbaya kuliko Ibilisi? Anta muslim tuqir wa tashhadu an la ilaha illa Allah, anta ibnu Adam. Allah anasema nini? Walaqad karramna bani Adam. Una utukufu wa binadamu, una utukufu wa Muislamu, una utukufu kwamba umo katika umma uliokuwa mtukufu ndugu yangu. Idhan usikate tamaa, na hata siku moja usiaminishe, la ta'aman makrallah, hata siku moja usijione kwamba bana mimi naomba. Ndugu yangu, omba. Mmoja katika mama anasema kwamba uvivu wa mwisho ni uvivu wa mtu kutoka kuomba dua. Huo ndio uvivu wa mwisho kabisa. Huo ndio uvivu wa mwisho kabisa. Ayuha alikhwa, wallahu tabaraka wa taala ya'murukum bi amri bada'a fihi bi nafsihi wa thanna المسبح بقدسه وثلث بكم وقال في الذكر الحكيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار، خصوصا منهم أربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا معه بعفوك إحسانك رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. ألطف فينا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. يا نعم المولى يا نعم النصير، غفرانك ربنا لك المصير. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.